Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na robo hii tunayo lesoni inayosema ujumbe wenye sehemu tatu kwa ulimwengu mzima. Leo tutaliangazia somo la 12 ambalo ni somo lenye kichwa kinachosema Muhuri wa Mungu na Alama ya Mnyama, sehemu ya pili. Katika juma hili tutakuwa na mafungu ya kujifunza ambayo yatatoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na ile aya ya 6, lakini pia Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na aya ya 14, Danieli 7 aya ya 25, Wathesalonike wa pili sura ya 2 aya ya 3 na ya 4, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 8, Kumbukumbu la Torati sura ya 11 aya 18, na pia tutajifunza katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya 8 hadi ya 11. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 7 aya ya 2 na ya 3. Na neno la Mungu linasema, nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Katika karne ya 15, mabonde ya Piedmont juu katika milima ya Alps ya kaskazini mwa Italia ndipo walipoishi Wawaldensia, watu walioazimia kudumu kuwa waaminifu kwa ujuzi wao wa Biblia. Kama matokeo ya uaminifu wao thabiti kwa Kristo, waliteswa vikali. Mnamo mwaka 1488 baada ya Kristo, Wawaldensia katika bonde la Loise waliuawa kikatili na kanisa la Rumi kwa sababu ya imani yao. Wimbi lingine la mateso lilikuja mnamo karne ya 17 wakati mfalme mdogo wa Savoy alipotumia jeshi la watu 8,000 katika eneo lao na kuwataka wakazi wa eneo hilo kuwahifadhi askari wake katika nyumba zao. Walifanya kama alivyoomba, lakini huu ulikuwa ni mkakati wa kuwapa askari urahisi wa kuwafikia wahanga wao. Mnamo Aprili 24 mwaka 1655, saa 10 kamili alfajiri, ishara ilitolewa ili mauaji yaanze. Mara hii idadi ya vifo ilikuwa zaidi ya 4,000. Historia kwa bahati mbaya mara nyingi inajirudia. Unabii wa alama ya mnyama unahusu muunganiko wa mwisho katika mlolongo mwovu wa mateso ya kidini yaliyokuwepo katika zama zote. Kama mateso ya zamani, yamekusudiwa kumlazimisha kila mtu kufuata seti fulani ya imani na mfumo wa ibada ulioidhinishwa. Kama kawaida, hata hivyo, Mungu atakuwa na watu ambao hawatasalimu amri. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Juni 17. Katika ufafanuzi kwa mwalimu sehemu ya kwanza ya muhtasari, mwandishi anasema Biblia imefungamana kikamilifu. Mada ya pambano kuu inaendelea kama uzi mwekundu katika kurasa zake zote na kuunganisha masimulizi yake na kweli takatifu pamoja. Huduma ya Kristo, kafara yake ya upatanisho, huduma yake ya ukuhani mkuu na kurudi kwake ni mada zinazojirudiarudia katika kurasa zake. Pambano kuu linafikia kilele katika kitabu cha Ufunuo. Somo la juma hili lenye kichwa kisemacho Muhuri wa Mungu na Alama ya Mnyama sehemu ya pili linaendeleza utambulisho wa mamlaka ya mnyama atokaye baharini.
likielezea matukio ya mwisho wa dunia na linatupatia kanuni zinazofaa ambazo zitatusaidia kuwa tayari kwa ajili ya ujio wa Yesu. Moja ya kanuni muhimu katika kuelewa unabii wa wakati wa Biblia ni kanuni ya siku kwa mwaka. Kwa kueleza tena, katika unabii wa wakati wa Danieli na Ufunuo, siku moja ya kiunabii ni sawa na mwaka mmoja halisi. Tutapitia tena usaidizi wa Biblia na historia wa kanuni hii katika somo letu la juma hili. Kanuni nyingine muhimu katika ufasiri wa unabii ni muunganiko uliopo kati ya unabii wa Danieli na Ufunuo. Mamlaka ya pembe ndogo ya Danieli 7, mtu wa kuasi wa Wathesalonike wa pili sura ya 2 na mnyama atokaye baharini wa Ufunuo 13 vinawakilisha mamlaka ile ile ya uonevu iliyowatesa watu wa Mungu wakati wa zama za kati, upapa. Katika somo letu la juma hili tutagundua namna ambavyo mnyama atokaye baharini katika Ufunuo 13 anapinga na kulitesa pia kanisa la Mungu la siku za mwisho ambalo linazishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Ufunuo wa Yohana sura ya 14 aya 12. Sehemu ya pili ya ufafanuzi, mwandishi anafafanua. Ufunuo 12 inaeleza kwamba Shetani angelitesa kanisa la Mungu wakati wa zama za kati. Kulingana na Ufunuo 12, wafuasi waaminifu wa Kristo wangekimbilia nyikani kwa muda wa siku 1260. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 aya 6. Kama tusomavyo katika Ufunuo wa Yohana sura ya 12 aya 14, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake, hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo. Ufunuo wa Yohana 12 aya 14. Danieli 7 aya 25 inaeleza kuwa ile pembe ndogo au mamlaka ya serikali ya kanisa Katoliki la Rumi lingeazimu kubadili majira na sheria. Kisha watakatifu, yaani waumini, watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Kulingana na Ufunuo 13 aya 5, mamlaka ya kanisa Katoliki na serikali ya Rumi ilingeruhusiwa kufanya kazi yake kwa miezi 42. Vipindi hivi vitatu vya nyakati, siku 1260. Nyakati na wakati na nusu wakati na miezi 42 vyote vinaeleza kipindi kile kile cha wakati na kuonekana mara saba katika vitabu vya Danieli na Ufunuo. Katika makala iliyochapishwa na taasisi ya utafiti wa kibiblia, Gerhard Pfandl anatoa angalizo hili. Hadi karne ya 19, wanafunzi wengi wa vitabu vya kiunabii vya Danieli na Ufunuo walitumia matukio ya kihistoria kufafanua unabii katika vitabu hivi. Moja ya nguzo kuu za njia hii ya ufasiri ni kanuni ya mwaka kwa siku, ambayo inasema kwamba siku katika utabiri wa unabii wa wakati inawakilisha mwaka. Wakati wa karne ya 19, njia ya utafsiri wa unabii wa wakati ya kihistoria ilibadilishwa taratibu na mifumo miwili ya tafsiri kwamba unabii wote wa Biblia umeshatimilizwa na tafsiri kwamba unabii wote wa Biblia utatimizwa wote baadaye. Na njia hizi zote mbili zilikataa kanuni ya siku moja kuwa sawa na mwaka mmoja. Kanuni kwamba unabii wote wa Biblia umeshatimilizwa huweka unabii mwingi katika wakati uliopita hadi wakati wa dola ya Kirumi. Na tafsiri kwamba unabii wote wa Biblia utatimizwa baadaye huweka utimizwaji wa unabii mwingi katika siku zijazo, hasa katika miaka 7 ya mwisho kati ya unyakuo wa siri na ujio wa Yesu mara ya pili. Ni suala la kimantiki tu kuhitimisha kwamba kwa kuzingatia lugha ya kiishara iliyotumiwa katika Danieli 7, 8, 9 na 12 pamoja na ile ya Ufunuo 12 na 13, muda, yaani vipindi vya muda katika sura hizi ni za kiishara pia. Tunapotumia kanuni ya siku kwa mwaka katika matukio haya, matukio yaliyotabiriwa hapa yanatimia kwa wakati wake. Makala ya utafiti wa kibiblia iliyoandikwa na Fanley pia hutaja jambo hili muhimu. Kulingana na muktadha, maneno wakati, nyakati na nusu wakati iliyotajwa katika Danieli 7:25, Danieli 12 aya 7 na Ufunuo 12 aya 14, yaani miezi 42, Ufunuo 11 aya ya 2 na Ufunuo 13 aya ya 5, na siku 1260 katika Ufunuo sura ya 11 aya 3 na Ufunuo sura ya 12 aya 6, zote zinahusu kipindi kile kile cha wakati, lakini usemi wa asili miaka 3 na miezi 6 hautumiki mara moja. Roho Mtakatifu anaonekana kwa namna fulani kutumia vishazi vyote ambavyo muda ungeweza kuonesha, ukiondoa kila mara ule muundo mmoja ambao ungetumiwa bila shaka katika maandishi ya kawaida na unaotumiwa bila kubadilika katika maandiko katika matukio mengine kuashiria kipindi halisi. Tofauti hii ni muhimu zaidi ikiwa tunakubali mfumo wa siku kwa mwaka, lakini hauelekezi kabisa katika mtazamo mwingine. Siku 1260 za kiunabii, wakati, nyakati na nusu ya wakati wa Danieli na Ufunuo ni sawa na miaka 1260. Ikizungumzia kipindi hiki cha unabii, The SDA Bible Commentary inasema kipindi cha kiunabii cha pembe ndogo kilianza mwaka wa 538 baada ya Kristo, wakati wa Ostrogoth walipoacha kuizingira Rumi, na askofu wa Rumi aliyeachiliwa kutoka kwa utawala wa Arian alikuwa huru kutumia haki ya amri ya Justin ya 533 na tangu hapo kuongeza mamlaka ya askofu mtakatifu. Angalia kwenye mstari wa 8. Miaka 1260 kamili baadaye, yaani mwaka 1798, ushindi wa kustaajabisha wa majeshi ya Napoleon nchini Italia ulimweka papa katika mikono ya serikali ya mapinduzi ya Ufaransa, ambayo sasa ilimshauri kwamba dini ya Kirumi ingekuwa adui asiyeweza kusuluhishwa wa jamhuri, na akaongeza kwamba kuna jambo moja la maana zaidi kwa kuupata ule mwisho unaotamaniwa, nalo ni kuharibu ikiwezekana kitovu cha umoja wa kanisa la Rumi, na ni kwa ajili yako wewe ambaye unaunganisha katika nafsi yako sifa mashuhuri zaidi za jenerali na za mwanasiasa aliyeelimika, kutambua lengo hili ikiwa unaliona kuwa litatekelezeka. Kwa kuitikia maagizo haya na kwa amri ya Napoleon, Jenerali Berthier akiwa na jeshi la Ufaransa aliingia Rumi, akatangaza kuwa utawala wa kisiasa wa upapa umefika mwishoni na kumchukua mateka papa na kumpeleka Ufaransa ambako alikufa akiwa uhamishoni. Unabii wa Ufunuo unatabiri kwamba jeraha la mauti lililotiwa kwa upapa na majeshi ya Napoleoni lingeponywa na upapa ungepanda hadi katika ukuu wa kimataifa. Hiyo ni katika Ufunuo sura ya 13 aya 3. Kuinuka huku kungeleta pambano la mwisho kati ya alama ya mnyama na muhuri wa Mungu. Ili kuelewa kwa ukamilifu zaidi asili ya pambano hili, lazima kwanza tutambue maana ya muhuri wa Mungu. Je, muhuri ni nini hasa?
Kulingana na Warumi sura ya 4 aya 11, ishara na muhuri vinaweza kubadilishana. Mihuri ilijulikana sana katika ulimwengu wa kale. Ilitumika kuthibitisha hati, pia ilikuwa ishara ya umiliki. Mihuri mara nyingi ilitengenezwa kwa nta au kugongwa kwenye udongo uliofanywa upya. Kati ya amri zote, Sabato ndiyo amri pekee inayostahili kuwa muhuri wa Mungu. Ina jina, cheo na milki ya mtoa sheria. Kama vile P. Gerhard Damsteegt asemavyo. Kwa hiyo amri ya Sabato yaweza kuhesabiwa kuwa muhuri kwa sababu ndiyo pekee kati ya zile 10 zote ambayo kwayo hupatikana jina na cheo cha mtoaji wa sheria pia. Ndiyo amri pekee inayoonesha sheria imetolewa kwa mamlaka ya nani. Kwa hiyo ina muhuri wa Mungu uliobandikwa kwenye sheria yake kama ushahidi wa uhalisi wake na nguvu iunganishayo. Maneno haya unaweza ukayapata pia katika kitabu cha Patriarchs and the Prophet ukurasa wa 307. Sabato husaidia kuzipa amri 10 umuhimu wake wa kipekee. Sabato iliwekwa katika amri 10 za Mungu ili kuwa muhuri wa Mungu aliye hai, ikimuonesha mpaji wa sheria na kujulisha haki yake ya kutawala. Hivyo basi, Sabato ni ishara ya uhusiano kati ya Mungu na watu wake, ikitumika kama jaribu la uaminifu wao kwake. Hiyo inapatikana katika Sign of the Time, Mei 13 mwaka 1886. Utume wa Waadventista wa Sabato waweza kuelezewa kuwa ni kuwasilisha sheria ya Mungu kama kipimo cha tabia na muhuri wa Mungu aliye hai. Hiyo inapatikana katika Testimonies for the Church, gombo la pili, ukurasa wa 468. Muhuri wa Mungu kama unavyodhihirishwa kwa kutunza Sabato ni ishara ya kukubali mamlaka ya Mungu katika maisha yetu. Kama vile Ellen G. White asemavyo kwa uzito sana, mara tu watu wa Mungu wanapotiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao, si muhuri au alama yoyote inayoweza kuonekana, bali ni kutulia katika ukweli, kiakili na kiroho. Hivyo basi hawawezi kutikiswa. Mara tu watu wa Mungu wanapotiwa muhuri na kuandaliwa kwa ajili ya papeto, basi litakuja. Ufafanuzi wa Ellen G. White, The SDA Bible Commentary, gombo la 4, ukurasa 1161. Tukiwa tumetiwa muhuri na Roho Mtakatifu, tunakuwa tumeandaliwa kwa dhiki iliyopo mbele yetu. Tunafanya vyema kutii himizo la Mtume Paulo, wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Waefeso sura ya 4 aya 30. Mpendwa mfuatiliaji, mwandishi anatoa maelezo haya katika kipengele cha tatu, matumizi maishani. Mwandishi anasema, tafakari kwa jinsi muhuri wa Mungu unavyotofautiana na alama ya mnyama. Vina kitu kimoja, vinafanana, wala hautolewi kwa mara moja. Mapokezi ya muhuri wa Mungu hufanyika kwa kipindi cha muda ambacho akili zetu kila siku zinafanana na sura ya Kristo. Ellen White anaandika, ni sheria ya kiakili na ya asili ya kiroho kuwa kwa kutazama tunabadilishwa. Akili pole pole inabadilika na kupatana na mambo ambayo inaruhusiwa kuyatafakari. Hiyo imeandikwa katika Pambano Kuu ukurasa wa 424. Msisitizo umetolewa. Kwa kumtazama Yesu na kuzijaza akili zetu kwa mafundisho ya neno lake, tunakuwa kama yeye zaidi. Inachukua muda kwa tabia kukuzwa. Uhusiano wa maana na wa kudumu huendelezwa kwa muda na kuchukua muda. Tunapotafakari juu ya maisha ya Kristo, Roho Mtakatifu hufanya kazi katika maisha yetu ili Kutia muhuri ndani yetu kanuni za ufalme wa Mungu katika kujiandaa kwa jambo la mwisho juu ya amri ya Sabato. Kama ambavyo muhuri wa Mungu haupokelewi mara moja, kadhalika chapa ya mnyama haipokelewi kwa mara moja. Mapatano ya kila siku, dhambi zinazothaminiwa, sanamu zilizofichwa za moyoni zikihifadhiwa, mitazamo isiyo ya Kikristo inayochochewa, yote hayo yanaongoza kwenye kupokea alama ya mnyama. Tukishindwa kukidhi majaribu ya leo, hakika tutashindwa katika majaribio makubwa zaidi ya kesho, wakati alama ya mnyama itakapotekelezwa. Kama mhubiri mzee wa Kiadventista Luther Warren alivyokuwa akisema, njia pekee ya kuwa tayari kwa ajili ya kuja kwa Yesu ni kujitayarisha na kukaa tayari. Waombe washiriki wa darasa kutafakari kanuni ya Luther Warren. Wahimize kuomba wiki hii kwamba Mungu atafichua chochote ambacho ni kikwazo cha kuwa tayari kwa ujio wa pili wa Yesu. Mpendwa mfuatiliaji ambaye umekuwa ukifuatilia masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, leo tulikuwa tunaangazia somo la 12 lililokuwa na kichwa kinachosema Muhuri wa Mungu na Alama ya Mnyama, sehemu ya pili. Juma lijalo tutakuwa tukijifunza somo la mwisho la robo hii, yaani somo la 13. Katika somo la 13 tutakuwa na mada inayosema kutekelezwa na utukufu wa Mungu. Mpendwa mfuatiliaji wa The Gospel Media, ninaendelea kukusihi usipange kukosa hata mara moja kufuatilia kila siku masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.